Tezi dume prostate gland ni moja ya matatizo sugu kwa wanaume wengi duniani. Tezi dume huongezeka ukubwa kadri ya umri unavyosogea, na tezi dume inazunguka shingo la kibofu cha mkojo na kuzunguka mrija unaopeleka mkojo nje. Saratani ya tezi dume prostate cancer inashika nafasi ya tatu duniani kwa kusababisha vifo vya wanaume wengi. Tanzania tulikuwa gizani kwa wanaume wengi walikuwa wanajua wamerogwa pale wapatapo matatizo ya tezi dume. Mlimani TV kwa kuangalia kiupana tatizo hili ambayo lilisababisha vifo vya wanaume 300,700 kwa takwimu za mwaka 2012. Yasini Mungu Atosha kutoka kitengo maalum cha urolojia anafungua macho yetu juu ya ugonjwa wa tezi dume.
Kwa hiyo tezi dume kibiolojia ni aina ya chochezi ambao kila mwanaume anayo, ni aina ya chochezi ambayo kila mwanaume anayo. Lakini jinsi umri unavyozidi kuongezeka, hasa kuanzia miaka 40, hizi tezi zinaanza kukua. Zikikua zikawa kubwa, basi zinaanza kubana ile njia ya mirija ya mfumo wa mkojo na kusababisha mtu asipate mkojo. Sasa kama tezi hilo limekuwa lakini halina asili ya vimelea vya saratani, basi mgonjwa kama amefika pale Muhimbili, aidha kwa referral au amekuja mwenyewe, tunamfanyia vipimo na kuridhika kwamba ana tatizo hilo, basi tunamfanyia operation.
Dalili siku zote hukupa fursa ya kuzuia tatizo lijalo. Wanaume wengi wanashindwa kujua hizi ni ishara za tezi dume.
Dalili ya kwanza ni ule mfumo wa mkojo kuathirika, kwa maana anapoenda kukojoa mkojo hautoki kwa mara moja ukaisha. Unatoka, unaweza akaanza kukojoa, baada kidogo ukakata, alafu anaweza akakojoa akahisi mkojo umeisha, baadaye anaanza labda kutikisa sehemu zake za siri akiaminisha kwamba mkojo umeisha, alafu baadaye tena unaendelea kuchuruzika. Dalili ya pili ni kwenda kukojoa mara kwa mara, kwamba ameenda chooni amekojoa akijua kwamba amekojoa mkojo umeisha, anarudi tena amekaa labda nusu saa, saa moja, anakuta tena amejihisi kwenda kukojoa. Dalili nyingine ni kwamba ule uwezo wa kurusha mkojo kwenda mbali wakati wa kukojoa. Mwanaume kawaida ambaye yuko vizuri, unapoenda kukojoa unategemea kwamba mkojo at least uende umbali mita 1-2 kutoka sehemu ulikosimama.
Tezi dume inapatikana katika mwili wa mamalia dume tu pale seli katika kiungo hicho zinapoanza kukua bila kufuata taratibu, hapo ndipo mtu hupata tezi dume. Mara nyingi tezi dume huwapata wanaume wenye umri wa miaka 70, lakini hivi sasa hata vijana wa umri wa miaka 25 wanapata sana ugonjwa wa tezi dume. Tezi dume inahitajika kupatiwa matibabu mapema, kwani ikiwa sugu ndivyo anazidi kuwa ngumu kupata matibabu yake. Madhara yake ni yapi kama mgonjwa hatawahi kwa mganga?
Hataweza kukojoa. Sasa asipoweza kukojoa inamaanisha anabakiza mkojo ndani. Kama anabakiza mkojo ndani, lazima atasikia maumivu sana. Na mbaya zaidi, kwa sababu ule mkojo unabakia ndani, unatengeneza pressure kurudi juu kwenye figo. Sasa ukitengeneza pressure kurudi juu kwenye figo, mgonjwa anaweza kafikia stage ya kwamba figo zikaharibika, akawa hawezi tena kutengeneza mkojo.
Vipo vipimo vingi kama rectal ultrasound, cystoscope ambavyo unasaidia kuweza kuonyesha mgonjwa aliyepata tatizo hili. Daktari Kurenje kutoka kitengo maalum cha urolojia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili anaonyesha namna ambavyo shughuli ya matibabu zinavyofanyika kwa mgonjwa wa tezi dume.
Hapa hiki mnachokiona hapa ndio hichi hapa cha kwenye picha hii. Kifaa hichi tunatumia kufanyia operation kwa ajili ya wagonjwa wenye tatizo la tezi dume ambalo linazuia njia ya mkojo. Kifaa hiki upande huu kinaingia kwenye uume na daktari anaweza kuchungulia upande huu au ikakonektiwa kwenye monitor au TV akawa anaangalia kwenye TV. Kwa hiyo kifaa hiki pia kinaunganishwa kwenye umeme. Kwa utaalamu zaidi kinatumika kama kulipekecha ile tezi dume na kurudisha njia ya mkojo.
Watu wengi wanaelimisha juu ya swala hili kwani inagusa mioyo ya watu wengi ambao wameshapata madhara. Hakuna njia yoyote ya kuzuia zaidi ya kuwahi kituo cha afya ili madhara zaidi yasikute mwilini. Mimi naitwa Hosea Mchopa kutoka Mlimani TV, elimu kwanza.